Hello Tanzania, hello Kenya, hello Uganda, hello Afrika Mashariki. Naitwa Tumaini Msowoya, kipindi hewani ni MCL Extra. Kipindi hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kusikiliza wasanii wetu ana kitu gani. Leo niko na Willy Paul kutoka nchini Kenya. Yeye amekuja kwa ajili ya kutuletea vitu viwili vitatu. Habari? Mambo.
Salama sana.
Unaendeleaje?
Niko salama labda.
Niko poa kabisa. Safari yako imekuwaje?
Safari imekuwa nzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mtazamaji wa MCL atapenda kuisikia sauti yako kidogo, wajue ni wewe kweli Willy Paul.
'Cause baby you're my jiggy jiggy, yeah. Unanipa gidiririe. Baby you're my jiggy jiggy, yeah. Unanipa siuache malingo. Baby siuache malingo. Siuache malingo. Baby siuache malingo. Baby you're my jiggy jiggy, yeah. Unanipa gidiri. 'Cause baby you're my jiggy jiggy, unanipa gidiri.
Wow. Ni wimbo ambao umefanya vizuri sana Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah, actually nimefuse nyimbo mbili hapo. Kuna mpya, Malingo ni mpya, alafu Jigijigi imekuwepo.
Maringo. Na hii Maringo ndo ambayo umeimba na yule alokuwa kwa Diamond.
Ah, yeah, Lin.
Lin.
Nimeimba na actually nimemfeature kama video vixen. Na sasa iko na wiki moja tangu niachie, alafu Kenya inafanya vizuri sana. So tumekuja Tanzania media tour kuipush Malingo. Malingo ya nini? Oh. Malingo ya nini? Siuache malingo. Baby, siuache malingo. Oh, siuache malingo.
Nataka kwenye hiyo jigijigi ili fanyaje jigijigi?
Jigijigi, jigijigi hata tunavo like saizi ni it's still a very big hit.
Ni hit. Wow, una views kama milioni 4 nimeona kwenye YouTube account yako.
Iko na 4 million views.
4 million views. Unafikiri hii Maringo na yenyewe
Lazima itaenda, unajua?
lazima itaenda?
Lazima, lazima.
Watu watapenda kujua ni nani sasa wewe, umetoka wapi mpaka kuja kuanza kwenye hiyo muziki?
Kwa majina ni Willy Paul, Willy Pozee. Na nimetokea Kenya, nimelelewa mtaa fulani ni kama ghetto.
No. Kama ghetto.
Inaitwa Mathare, ya Mathare Slums. Mwenyezi Mungu akanibariki kidogo kidogo.
Yeah.
Alafu sasa ndio huyu mimi.
Tunapenda kujua ni umeoa, una mchumba, una fiancé, na unawezaje kufanya kazi kwenye changamoto za aina hiyo hasa unapokuwa na jina kubwa
Mimi sijaoa. Sijampata mtu wa kumuoa ama siko ready.
mpaka sasa hivi, au
Haina haja nidanganye.
hujampata au hauko ready?
Siko ready. I'm not ready.
You are not ready. Bado upo sana tu.
As for now, mi niko. For now na focus sana na muziki. Nataka kuna level fulani nataka kufika. Manake Kenya nimesha konka, yani hata ukifanya uchunguzi wako tu huwezi taja top 2 uambiwe siko pale. Yeah.
Wow, hongera kwa kazi hiyo nzuri.
Nashukuru.
Na tuambie sasa, baada ya Jigijigi, najua ulikuwa na nyimbo nyingine kabla hujatoa hii Maringo.
Malingo, nilivyosema tumeshaiachia. Alafu sasa baada ya Malingo niko na nyimbo fulani na Harmonize.
Harmonize. Umefanya lini nyimbo yako na Harmonize?
Like miezi mitatu sahii imepita.
Imepita miezi mitatu.
Yeah. Ni song ambayo ukisikia utasema yenyewe kijana kaweza.
Ina hit. Iko tamu sana. Wow. Hongera sana.
Yeah.
Lakini ulikuwa unaimba gospel before na sasa hivi umekuja kwenye Maringo, uko kwenye kawaida.
Unajua
Why?
people fall in love every other day.
Sure.
Hata mapasta wanaoana, mabishop wanaoana. Na huwezi niambia ati kwa sababu wewe ni bishop au mstop binti umuongeleshe, utamstop tu kama hujaoa utamstop, muongee.
Ukimpenda, si ndio? Alafu hapo sasa ndio harusi, ndoa, mnaanza kupanga vitu kama kuna process, au tembei tu kuja hapa nikoe, njoo nikoe.
Yeah. Kwa hiyo kuna process. Urafiki.
Hapana.
Kwa hiyo lazima kuwe na urafiki.
So nyimbo za kimapenzi sioni kama ni hatia kuimba, na mi nasema nitazidi kuimba, ni mwanzo tu. As long as we mwenyewe, wewe na Mungu wako mko sawa, ni hivyo.
Yeah.
Maanake pia salvation is personal, ni siri yako na Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mambo ya uokovu, mambo ya imani.
Sio lazima nisimame niseme ati wananchi waone ndio nini.
Hujapata challenges hizo katika kushift kutoka gospel kuja kawaida?
Challenges ziko, sijui ni ziko ama zipo, whichever they are there, zipo.
Okay. Zipo, yeah, they are there.
So ni vitu za kawaida tu.
Ya vitu za kawaida. Hujaweza kupoteza marafiki wale uliokuwa nao before kwenye gospel na pata wengi zaidi?
Hapa nimepata wengi. Yeah.
Na sasa Maringo imebeba ujumbe gani hasa zaidi?
Sasa katika malingo, malingo ina maana maringo. So malingo ni swag tu. Kuna muda maybe, kuna time umempenda binti, sasa kama mwanaume umempenda binti fulani, lakini anakuringia, yani mara marafiki wanamdanganya hivi na hivi, anataka tu hela, so anakuringia. Ni ile tu unamwambia, usiniringie mimi nimekupenda na hii pesa ni makaratasi. Binti anataka aolewe na mtoto wa president. Mimi namwambia mimi hata wacha mtoto wa president, mimi najua anayempa president maisha, hela. So namwambia mimi namjua Mungu, unajua? So anikubali tu. Tuishi.
Wow. Na ni kitu gani kikubwa ambacho umewahi kupitia kwenye kazi yako ya muziki kilikukatisha tamaa lakini whatever ukasonga?
Oh. Nikianza ilikuwa ni shida. Na hapo ndio naweza nikawaambia watu ama anyone mwenye ananisikiliza na ananitazama pia, naweza nikasema never give up, usiwahi kata tamaa. Kila siku nenda kwa magoti, omba Mwenyezi Mungu, mwambie unachokitaka, alafu pia utie bidii na atakuwezeshea.
Wezesha.
And along the way utapatana na watu watakudiscourage, wakwambie oh, huwezi. Utapata na wale wa kuchochea tu, unajaribu kufanya hivi, mtu akudanganya na rafiki yako, kumbe ana wivu ndani, unajua. So mshikilie Mungu wako, mwambie ndoto zako, muombe na atakusikiza.
Yeah. Hongera kwa kumshikilia Mungu wako na unaziona ndoto zako zinatimia.
Nashukuru.
Lakini jambo zuri ambalo umelifurahia zaidi zaidi ni lipi kwenye muziki?
Kwenye muziki ni umbali, sijui niseme aje kwa Kiswahili jamani. Nilipotoka ama nilikotoka, ama ni since I started mpaka sasa,
Mpaka leo.
sijakuwa the same, sijajirudia kimziki. Kila time napata a fresh new sound, unajua, na hiyo ni kitu moja nashukuru Mwenyezi Mungu, because ni kwa sababu yake, ni yeye ananipatia these ideas.
Wow. Of course.
Yeah. So alafu pia another thing, the fact that mimi nilitoka from nothing, ghetto, mpaka sasa watu wananiheshimu, alafu hata wasanii wa nje sasa wananiheshimu sana. So yote ni kwa sababu ya Mungu. Yeah.
Okay, nje ya sasa umeanza uko kwenye tour kwa ajili ya hiyo nyimbo ya Maringo.
Yeah.
Tanzania ni nchi ngapi na unatarajia kupita nchi ngapi za Afrika Mashariki peke yake au zaidi, na tour yako itachukua muda gani?
Oh. Sijajua ni muda gani, lakini tunapanga after Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Manake pia kuna wasanii wengine pia tumefanya nao kazi. Kama Nigeria tuko na Yemi Alade.
Okay.
Wengine sitawataja. Jamaica tuko na watu, Marekani tuko na watu. So bado tunasukuma, tunang'ang'ana.
Unang'ang'ana na unatarajia zote kuzifikia hizo nchi kwa ajili ya
Kabisa kabisa.
Kitu gani una promise sasa kwa watazamaji wako? Unawaahidi kitu gani baada ya hiyo Maringo na ikisha kuja kuhit?
Nawaahidi kwamba watazidi kuniona wanavyoniona, tutaonana sana sana sana.
Wow.
Na watakuwa wanasikia jina Willy Paul, wana stop vitu ambao watakuwa wanafanya, wanisikize tu, manake the kind of music nitawaletea sasa ni music ambao ni different, it's off the hook. Yani hata nisiseme sana, tusubiri tu tuone.
Wow.
Yeah.
Willy Paul, Willy Pose na Willy Paul Msafi. Haya majina haya.
Willy Paul, Willy Poze, Willy Paul Msafi.
Pozee.
Nikisema Willy Paul Msafi ni kwa sababu napenda kukaa msafi, kukaa fresh.
Wow. Smart.
Willy Paul, Willy Poze, kijana mwenye mapozi. Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Yes.
Majina yote umejipa mwenyewe au yalitokana na?
Mwenyewe alafu pia unajua kuna jinsi ambavyo watu wanakuview, wanakupatia maoni yao, so pia imechangia changia.
Okay. Umetuambia tutaendelea kukuona tu. Tutaendelea kukuona sasa majina mapya.
Na mtaendelea kusikia majina mapya pia. Yeah.
Tuambie your future sasa, kwa sababu tutaendelea kukuona, tutakuona wapi yani?
Sija kupata.
Maana umetoka, tutaendelea kukuona tu kwenye mziki upi huu uliohamia au utakuwa unatumika? Tutaendelea kukuona wapi?
Mziki ni mziki. So tutaonana sana
Kwenye muziki, haijalishi utakuwa upande huo upande huo.
kwenye muziki. Wewe jua tu mtaniona sana kwenye muziki.
Mix ya mchanganyiko.
Kwenye muziki tutaonana sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Tunashukuru, na wakati tunamalizia bado tutapenda kuisikia sauti yako zaidi na zaidi. Tunapenda yani kusikia sasa Maringo yenyewe, yani utupe kionjo cha Maringo peke yake, usichanganye na ile jigi jigi.
Oh, malingo, malingo sasa ije. Oh. Nimetafuta mchumba kwa muda mrefu zigidi na sipati mchumba. Kwani Willy sina sura ama simjui jaja? Kwani Willy sina sura hai ama simjui jaja? Kwani wenzangu tu wanabarikiwa tu na mimi nalengwa tu, yeah. Basi nibariki kama yule bishop, yeah. Yuko na katikiu na mapepo zikikamo nazipiga karate, yeah. Kacha!
Yuko na kasi kiu na mapepo zikikama nazipiga karate, yeah. Oh, oh, oh. Maringo ya nini? Oh, oh, oh. Maringo ya nini? Si.
Willy Paul, unaweza ukatueleza na Diamond mmetoka wapi na kuna kitu chochote kinaendelea baina yenu?
Alright, Diamond nimemjua kitambo, kitambo sana. Nilikuwa shabiki wake, of which I'm still a fan. Na tumekuwa tukipanga kwa muda mrefu kufanya kazi. So pia tulizungumza last year, nilikuwa Tanzania last year. Tukameet pale Wasafi, tukazungumza kuhusu project. So ikawa after album yake, and then from hapo ndio tutakaa chini sasa tuchore hit, sio ya East Africa, ya Africa na dunia.
Ya Afrika na dunia.
Yeah.
Best wishes. Na mbali na Diamond, wasanii wengine ambao mnapanga vitu fulani kufanya?
Pia I think nimekuambia kuna song nimefanya na Harmonize. Ben Pol nina song na yeye, na bado leo kuna, I think kuna song yake tuna record, amefanya All Stars wa Tanzania, bado tuna record leo usiku. Na pia Vanessa Mdee tunazungumza sana. Nilivyokuambia tu utaniona sana sana.
Tutakuona sana. Wow, hongera. Na ni hao watatu tu kwa Tanzania. Sasa nje ya hapa wasanii wengine ambao una collabo nao au unapanga nao vitu?
Nitaficha kwa sasa, but na kuahidi utapenda the projects that I'm going to release this year.
You have your studio.
Yeah, I just actually hatujai launch bado, but imeanza. Sa hiyo ndio kulingana na studio ilivyotengenezwa nini na nini, inaenda kuwa the biggest studio in Kenya.
Okay.
Yeah, na sio studio tu, ni record label.
Kwa maana mimi nikianza mziki najua ugumu, najua shida, unajua. So unapata kuna watu wana talanta kabisa lakini hawana hela za kurekodi nini. So sisi tutafanya tour Kenya, tutakuwa tunatembea mitaa, tunaangalia, tuna scout for talents. Kama una uwezo wa kuimba na una ujiwezi, tunakusaidia, tunakuchukua, tunakusaini kwenye lebo, tunakufanyia kila kitu, video, audio, alafu tunakusukumia muziki wako na unakuwa chini ya uongozi wetu, tunakusaidia tu.
Ni lini mnafikiri mtailaunch sasa itaanza kazi kabisa?
Hatuna haraka kwa sababu hatutaki iwe tu kitu hivi hivi. Yeah.
Lakini ipo kwenye hatua gani kwa sasa?
Kwa sasa imefikia 70%, 70-80%.
78%.
Yeah.
Kwa maybe this year mwaka hautapita.
Yeah, in two months maybe, ama ikienda sana 3 months tutakuwa tumei launch.
Na utapenda kufanya kazi na Kenya peke yake, labda hivyo vipaji talents East Africa au
Unajua watu wengi sana wana vipaji. So anyone, hata iwe unatoka country gani, ukiweza kutufikia we njoo pale Kenya tutafute, ama Saldido Record Label kwenye Instagram na ya Saldido Record Label.
Saldido.
Say yes I do. Baby, baby, yes I do. Say yes I do. Baby, baby, yes I do. Yeah. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Ah.
Tamu sana hiyo. Hadi hapo MCL Extra hatuna la ziada. Tulikuwa na Willy Paul, ametuletea vitu vingi vizuri, na unajua baada ya hapa kitu gani kinaendelea. Yuko kwenye ziara yake, anaitambulisha nyimbo yake ya Maringo. Bila shaka najua utaingia kwenye akaunti yake ya Instagram, akaunti yake ya Facebook, YouTube, utapakua na utajua kitu gani hasa anakifanya, wasanii gani zaidi nje na Diamond, Harmonize ambao anatarajia kuendelea kufanya nao kazi. Naitwa Tumaini Msowoya, tukutane wakati mwingine. Ciao.